Wazima, wakati ukijua fika mmoja kati yao hayuko mzima, na wewe unakuwa umeshiriki kumuumiza mtu pasipokuwa na sababu yoyote ile. Na huyu ndo kanambia, T.R.Msigwa, nimepata wakati mgumu sana. Kilichonisaidia, akaunti yako ina watu wengi zaidi kuliko akaunti ambayo imeandikwa Msigwa ina watu wadogo sana. Kila nikiandika Msigwa inakuja akaunti, nikifungua sikuoni wewe, naona watu wengine. Mpaka nilipokuona wewe na kutizama akaunti yako ina watu wengi zaidi kuliko akaunti za watu wanaotumia jina lako. Kwa hiyo ni vyema ukalitambua hilo, ni vyema ukalijua hilo. Kwa hiyo hapa nakujulisha kuwa kuna watu ni maarufu kutumia majina ya watu kufanya uovu wao. Ni wasihi tu, hata msufi Waswahili wanasema ulianza kama mchicha. Kwa hiyo unaweza ukawa na kitu chako ili mradi kiwe cha kweli, ukaanza taratibu, hatimaye na wewe utakuwa na wewe utajulikana, kuliko kutumia majina ya watu ili uweze kuwadanganya watu au uweze kuonekana na wewe unafanya kitu fulani wakati huna kitu hicho, kwa sababu uongo una mwisho, ukweli hauna mwisho. Kwa hiyo haya ni nukta yangu ya kwanza katika mazungumzo yangu ya siku ya leo. Nisichokipenda, tokea bwana mkubwa aingie madarakani katika taifa la Marekani, wamepata changamoto kubwa. Baadhi ya raia husika wa taifa hilo nyumba zao zimeungua, moto umeteketeza vitu vingi, lakini anaendelea kuyafanya yale anayoona yeye kwa mtazamo wake na kwa mamlaka aliyokuwa nayo ni sahihi. Tusipoteze muda mwingi kumlaumu, tupoteze muda mwingi kujifunza. Tanzania tuna maprofesa wengi sana maarufu sana. Watumie fursa hiyo kuingia maabara kutafuta suluhisho ya changamoto inayowakabili wasiokuwa maprofesa katika taifa lao. Nimetumiwa salamu kwa T.R.Msigwa. Ona sasa dawa za ARV zitakuwa haba au zitakuwa hazipatikani kwa sababu bwana mkubwa kule ameshaweka kiziwizi au amefungia msaada huo. Na chombo kilichotoa ni chombo kinachoaminika kwa baadhi ya watu wanakiamini. Mimi sikifuatilii sana, lakini baadhi ya watu wanakiamini. Wamenitumia chombo hicho na mtu huyo ambaye ameeleza jambo hilo. Habari hii kwangu sioni kama ina faida yoyote ile hata kidogo, kwa sababu wanaotoa ni watu wengine, mimi sihusiki kwenye mifumo hiyo, na wala si ningependa kuzungumza chochote juu ya jambo hilo. Nilichosema na nitachoendelea kusema ni jambo moja tu. Mtu akikunyima chake si mbaya hata kidogo, anakupa nafasi utumie maarifa yako, elimu yako, kipaji chako na wewe kusimama imara. Changamoto ya wasomi wengi barani Afrika.